Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo ni update ambayo imeshtua na kushangaza watu wengi sana, ukizingatia kwamba kumekuwepo na history ndefu ya kimziki na hususan ilikuwa ni ya mahusiano mazuri sana kati ya Harmonize pamoja na Dully Sykes. Dully Sykes ni moja kati ya malejendari katika swala zima la mziki wa Bongo Flava. Ni moja kati ya wasanii ambao umeanza game ya Bongo Flava kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri, na pia vile vile ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipewa shukrani na wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania kutokana na mchango wake katika ile upbringing ya hawa wasanii. Yani katika swala zima wakati wasanii wanataka kutoka ni kwamba watu wengi sana wanamshukuru Dully Sykes kwa msaada wake, amekuwa akiwasupport sana. Kwa mfano naweza nikakwambia kwamba mtu kama Christian Bella, jina lake lile la Christian Bella Obama ni Dully Sykes ndo aliyempa, na wasanii wengine kibao wamepewa majina yani ya kuyatumia katika sanaa zao na mtu mzima Dully Sykes. So pia vile vile ni kwamba Dully Sykes pia alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao alikuwa anafanya collab na wasanii wengi sana ambao ni upcoming, tofauti kidogo na sasa hivi ni kama vile amekuwa ame lay back sana, lakini kwa hapo zamani alikuwa akifanya nao sana kazi, kama nakumbuka enzi zile za kina Sharo Millionaire na vitu vingine kama hivyo, alikuwa anawasupport sana upcoming artist katika game la Bongo Flava. Lakini pia vile vile alikuwa ni moja kati ya maswaiba wa Harmonize, kama unakumbuka wamefanya kazi nyingi sana, inde na nyingine nyingi, ngoma ambazo hazipungui 4 wamefanya pamoja na Dully Sykes. Na hivi karibuni ni kwamba kuna issue mpya imetokea, ambapo siku ya jana katika moja kati ya show maarufu sana hapa Tanzania ambayo inaruka katika chaneli ya Wasafi TV inayokwenda kwa jina la Big Sunday Live, ni kwamba Dully bwana alikuwepo pale akiwa ana introduce ngoma yake mpya kabisa, ngoma inaitwa Bigi Bigi kama sijakosea. Lakini wakati ana introduce ni kwamba bwana Dully alikuwa akielezea vizuri tu hiyo ngoma na akasema kwamba hiyo ni ngoma ambayo amefanya na Rayvanny. Sasa hivi tunajua kabisa kwamba Dully bwana yuko karibu sana na timu nzima ya Wasafi. Sasa Harmonize ameshajitoa pale, japokuwa alikuwa swaiba wake, lakini tangia ajitoe pale hatujamuona tena wakiwa in touch, yani wakiwa na mahusiano yoyote yale mazuri kati ya Dully na Harmonize. Sasa issue ambayo imetokea bwana ni kwamba Harmonize ameimba ngoma mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Teacher. Hiyo ndio the latest song kutoka kwake Harmonize, na katika hiyo ngoma bwana kuna sehemu amegusia au ametumia mistari ambayo imeshawahi kutumika hapo zamani. Hapo zamani tunajua kabisa kwamba Dully alishawahi kuimbaga wimbo fulani hivi ambao alikuwa akiimba kwamba huu muziki naupenda, naupenda kuimba na kucheza na vitu vingine kama hivyo. Yani Bongo Flava naipenda, naipenda kuimba na kucheza na vitu kibao. Ameimba sana hiyo ngoma na ili trend sana. Na kitu hicho basi katika hiyo ngoma hiyo mistari bwana ameirudia tena Harmonize katika ngoma yake ya Teacher, ambapo humo ndani tena tumemsikia Harmonize akiwa anaimba huu muziki naupenda, naupenda kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza mpaka majirani wameanza kunigeza. So hiyo pia ni moja kati ya mistari ambayo imesikika katika ngoma ya Harmonize Konde Boy. Sasa hii issue bwana imekuwa ni nzito na imeleta utata wa hali ya juu. Sababu ya utata huu bwana ni kwamba kwa kawaida katika swala zima la hatimiliki, endapo kama utatumia phrase au msemo au kitu chochote kile ambacho kimesajiliwa katika kule COSOTA, ni kwamba lazima bila makubaliano na mwenyewe lazima utalipa, yani utalipia, yani kama vile fine na vitu vingine kama hivyo, unless labda huo umeshamconcern yeye mwenyewe. Lakini sasa kwa mujibu wa Dully, yeye ameulizwa pale na wakina na baadhi ya waandishi wa habari katika kipindi hicho cha Big Sunday Live pale Wasafi TV, ni kwamba amedai kwamba hawezi akalizungumzia hilo swala na kwamba hilo swala sasa hivi lipo katika vyombo vya sheria, na kwa mujibu huo basi hapaswi kuzungumza chochote kwa sasa kwa sababu swala hilo limeshawekwa linafanyiwa kazi na vyombo vya kisheria. Dully alikuwa akilazimishwa sana azungumzie hilo swala, lakini alikaza, yani alikomaa na kusema kwamba hawezi akasema chochote kwa sababu hilo swala sasa hivi linafanyiwa kazi kisheria. Kwa hiyo hii issue inaonyesha kabisa kwamba kunaweza kuwa kuna utata mzito kama, na kwa mujibu wa Dully mwenyewe alivyokuwa anaongea inaonyesha kabisa kwamba hajahusishwa na Harmonize kivyovyote vile, kwamba phrase ya mistari ambayo ipo katika ngoma yake itatumika katika wimbo huo wa Teacher wa Harmonize. Hivyo basi inaonyesha kama vile Dully ameamua achukue hatua za kisheria, na hii inaweza ikamkosti kidogo Harmonize kwa namna moja au nyingine kama hataamua kusettle hiki kitu in a low key. Lakini Kwa namna nyingine inaweza ikawa ni issue kwa sababu harmonize kama akitua hapa Bongo, basi hili swala litaanza kufanyiwa kazi kama Dully mwenyewe ataamua kukomaa adili na harmonize perpendicular, yani effectively. Kwa hiyo hapo ndo kitu ambacho tutakiona kwamba nini kitakuja kutokea, lakini hatujajua kwamba, lakini tutajua zaidi baada ya harmonize kurudi na kama Dully mwenyewe atakuwa bado amekaza kwamba anataka mchukulie hatua harmonize wa kutumia mistari ya wimbo wake wa Bongo Flava katika wimbo huu hapa wa Teacher wa harmonize. So nataka umsikilize kidogo hapa Dully alivyokuwa anazungumzia hiyo issue and then tutaendelea na mambo mengine.
Harmonize sasa hivi ameachia Harmonize sasa hivi ameachia ngoma mpya inaitwa Teacher, na mle ndani amechukua kama kijipande cha ngoma yake Bongo Flava. Hii Bongo Flava naiweza je, kulikuwa na makubaliano wewe na harmonize au ulisikia tu mtu ameenda
Yeah, so ndo hivyo alikuwa akiulizwa, je, kuna makubaliano yoyote kati yake yeye na harmonize au tu ameisikia harmonize ameenda nayo hewani bila yeye kuhusishwa kwa chochote. Dully alikomaa kwa kusema hivi.
Sitakiwi kuongea chochote.
kufika mambo ya sheria? Hakuna
Ina maana mpaka utakiwi, hold up a little bit.
Sitakiwi kuongea chochote.
Ina maana mpaka utakiwi kuongea chochote, mambo yamefika. Hold up a little bit.
Sitakiwi kuongea chochote.
Hold up a little bit, my brother. Ina maana mpaka utakiwi kuongea chochote, swala limeshafika kwenye vyombo vya sheria, right?
Ndio.
Ina maana ulikuwa hauko aware.
Sitakiwi kuongea chochote.
Jambo limefika kwenye vyombo vya kisheria. Hatakiwi,
Sitakiwi kuongea.
Kuongea chochote. Semeni sita.
hatakiwi.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa hii haijajulikana kwamba je, Dully alikuwa yuko serious au ni kwamba tu ameamua alikwepe hilo swali au ni kwamba ameamua afanye hivyo ili kwa ajili ya kupushi kazi yake mpya ambayo amekwenda pale Wasafi kwa ajili ya kwenda kuipromote na kuintroduce, ambayo kazi hiyo inasemekana kwamba amefanya na Rayvanny ambaye ni msanii wa pale Wasafi. Lakini watu wengi sana wanamfahamu Dully ni mtu ambaye huwaga anaga mambo meusi ya kukunja. Sasa hatujui kama kweli nini kitakuja kutokea huko mbele, lakini hii issue bwana imesambaa mitandaoni na kuna moja kati ya page ambazo ni ziko nyuma ya harmonize nadhani, yani ni moja kati ya page ambazo zinamsupport sana harmonize, inakwenda kwa jina la Konde Gang Manager. Ni kwamba amepost hicho kipande cha clip kisha akasema kwamba yani watangazaji wetu inaonekana kabisa wana force bifu la waziwazi kabisa, inaonekana kabisa mabosi zao washawaambia bila kumsema vibaya Konde hakuna mshahara. So teacher ni maji, usipoyanywa utanawia. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa na vinaanza kuzungumziwa sasa hivi. Nikaona nikudondoshee hapa mapema kabisa kabla yani uanze kuisikia hapa hapa Drama TZ. So kuna mtu hapa anaitwa Asia 58 Mkumba amesema kwamba yani bado wanatafuta kitu cha kumshusha harmonize, kweli kazi wanayo. Shani Yoga amesema kwamba bwana, mbona nyie Wasafi mnaforce sana kugombanisha watu au mumesahau waliwahi kutoa nyimbo pamoja, wagombanisheni nyie. Huyu hapo mwingine anaitwa Janet Mushi 31 amesema kwamba kumbe na wao hawa wanasikilizaga. Kuna mtu hapa anaitwa Ndazi Msukuma anasema kwamba bwana, asante sana Dully. Baada ya watu, kuna watu wamekoshwa na hii kauli ya Dully kusema kwamba sitakiwi kusema chochote. Kuna mtu hapa anaitwa Simba leo amesema kwamba bwana, acheni ujinga nyie, mbona ni wakubwa lakini mna mambo ya kitoto. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu kaka anajielewa balaa, huyu anaitwa Jacqueline underscore Martin. So hayo yamekuwa ni baadhi ya maoni. Wewe unalizungumziaje swala hili? Inaonyesha kabisa kwamba kuna utata mzito sana utakuja kuexplode huko mbele. Cha msingi zaidi nitakuletea update kuhusiana na hili swala, tutalifanyia uchunguzi kiundani zaidi, lakini kwa sasa weka maoni yako katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.